Kubwa Jumapili tutakuwa na dua maalumu. Hii ni dua maalumu ya kuangamiza mashaitani wa kijini pamoja na vizazi vyao.
Ndio.
Uchawi na athari zake. Majini wana vizazi hawa, hata Ibilisi. Ibilisi ana vizazi, na kadiri kinavyokukumba kizazi unaweza ukapatwa na madhara yanayosababishwa na kile kizazi. Tuliwahi kuzungumza hapa, mwanadamu yeye ana mbegu za aina mbili, yeye ana X na Y, Lakini majini wao wana mayai matano.
Ndio.
Kuna auru. Tuliwahi kuzungumzia hapa kwamba kikukumba wewe unaweza ukawa ni mzinifu tu.
Juma, unasikia lakini maneno
Kizazi cha Ibilisi kinachokukumba ambacho kimetokana na mayai haya, manake Ibilisi anapozaa kile kizazi chake, kile kizazi cha auru kile kinakuwa na tabia kumfanya mtu awe ni mzinifu muda wote na hachoki. Yeye hachoki.
Sina yule naye
Tunaambiwa kwamba anakuwa na ila
Muda wote nafanya nini?
na
anazini achoki
Achoki.
Achoki.
jamani.
Ndo mtu mwingine anaweza akalalamika na jini ashikun, sijui ana jini gani huyu, vitu kama hivyo. Kumbe balaa la hili kizazi. Kikumba kizazi hicho nakuwa ni una tabia hizo za ajabu. Jumapili hii kwa idhini yake Allah kutakuwa na dua maalumu nzito ya kung'oa hawa mashaitani wa kijini sambamba na vizazi vyao.
Jamani, hayo ukize kidume
Kwa hiyo huko ulipo usijiite ome kidume.
Na
Naweza nikawa na wanawake hata watano wa sita. Mi mwanamke bwana, sijui nina mbegu zimejaa. Ndugu yangu, kumbe una nini?
Una kizazi cha jini.
Una kizazi cha jini.
Una kizazi cha jini.
Sio wewe hivyo.
Jini unaopenda uzinzi na
Uzinzi.
uzinzi na uchoki.
uchoki.
Uchoki na huridhiki, vitu kama hivyo, uchoki na uridhiki. Kwa hiyo yapo haya ni maradhi, na watu kama hawa kuna dua maalum wanatakiwa wafanyiwe. Na majini hawa wana vitu vingi kabisa. Kuna wale thabru, ukiwa nao wale wakikukumba nao unakuwa ni mtu wa majanga muda wote, hutimii wiki unapatwa na ajali.
Do.
Kuna mtu kwa mwaka anaweza akapata ajali zaidi ya mara tatu mara nne.
Oh.
Vitu kama hivyo. Kwa hiyo dua hii ni dua maalum kuangamiza hawa mashaitani wa kijini pamoja na vizazi vyao ambavyo vinatusibu katika miili yetu, na kuangamiza kila aina ya uchawi uliokuwemo katika miili yetu, uchawi uliokuwemo katika kazi zetu, katika biashara zetu na katika mizunguko yetu kwa jumla.
Uliokuwepo.